Nafikiri akihesabiwa anakufa siku ya pili. Ndio uongo anaambizana. Huwezi kufa. Kufa utakufa ahadi yako ikitimia. Kama Mungu hajakupangia bado utatoboa. Kwa mimi naomba, kuna watu hapa, atakuja mkurugenzi, atakuja meya, tunaye DC wetu, tunaye mwenyekiti wetu wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi, tunaye mwenyekiti wetu wa wilaya, tunao viongozi mbalimbali wa wilaya, wako waheshimiwa madiwani, kila mmoja atakuwa dakika mbili mbili kueleza umuhimu wa hamasa ya sensa ili wote tujitokeze. Tunao udhaifu wa kutokutaka kuhesabiwa au saa ingine kutokutaka kushirikiana mambo kama haya. Tuache mambo ya kizamani. Muone jana Yanga hoja za watu Arusha, eh? Mpaka dakika 60 watu kwa moyo kwa utembei, baadaye kidogo tena ngekewa. Sasa tunamshukuru Mheshimiwa Rais ametupatia kituo cha ghorofa 5 kata Mchikichini. Kutakuwa na section ya kitengo cha uzazi, eneo la watoto wachanga na eneo la matibabu ya kawaida. Nimewapongeza viongozi wa chama Mchikichini kuanzia mashina, matawi mpaka kata pamoja na diwani wao kwa namna walivyohangaika kutafuta kituo na tumepata eneo zuri sana. Namshukuru sana DC wetu wa wilaya kwa namna alivyotuunga mkono pamoja na meya. Meya huyu kama mnavyoona kila tukio yupo. Mwenyekiti wetu wa mkoa kila tukio yupo. Mwenyekiti wetu wa wilaya kila tukio yupo, sababu wanatimiza wajibu wa majukumu waliopewa. Kwa leo hapa tumewaita kuhamasisha, ndio kampeni ya kwanza la jimbo la Ilala kuhakikisha wote tunatoka na elimu ya kuhakikisha kuwa sasa tunakwenda kuhamasisha wenzetu tukubali kuhesabiwa siku ya tarehe 23. Mama Samia oye! Rais wetu anataka tuvuke, rais wetu anataka tufanikiwe, na tutafanikiwa kwanza kwa kujua idadi yetu, ili rais na serikali yake wapange mipango ya miaka maendeleo ya mbele 5 mpaka 10. Baada ya maneno haya sasa, kwanza mwenyekiti wetu wa mkoa
Amefanya mambo makubwa sana. Hapa ninapozungumza, nyuma yetu hapa kuna shule ya sekondari inaitwa Kasulu. Tumejenga shule mpya ya ghorofa ambayo kwa kweli shule hii haikuwepo na imesaidia sana wanafunzi ambao walikuwa wanapelekwa maeneo ya Mbondole na Chanika, walikuwa wanapanda mpaka na malori kwenda shule na ufaulu ulikuwa unashuka. Sasa wamepata nafasi ya kusoma. Lakini tumeanzisha shule nyingine inaitwa Mivinjeni, iko karibu sana na ofisi ya mkuu wa mkoa, na yenyewe tumejenga na tumepata madarasa mapya, ni shule mpya kwa kweli, kwa sababu eneo la katikati hili la mji lina shida kidogo ya ardhi, lakini tumejitahidi kujenga shule mpya na watoto ambao walikuwa wanaenda mbali sasa hivi wanasoma eneo la karibu. Lakini kama Mheshimiwa Naibu Spika alivyosema na mbunge wetu, kwa sasa hivi kwenye bajeti ya mwaka huu 22/23 tunavyo vituo viwili vikubwa vya afya ambavyo tunavijenga katika jimbo letu. Tunacho kituo cha Ilala ambacho mchakato wake unaendelea, lakini tunacho kituo kikubwa cha Mchikichini. Kile kituo tumesema kitakuwa ni kituo cha afya, lakini ni hospitali, itakuwa ni kama hospitali kwa sababu itakuwa na ghorofa 5. Tupige makofi mengi sana kwa Mama Samia. Tunamalizia mchakato wa manunuzi, na kwa kweli kuanzia wiki mbili zijazo mkandarasi atakuwa site na kazi ya kujenga ghorofa 5 itakuwa inaendelea. Tumefanya hivi kwa sababu hapa katikati kuna hospitali ya Amana, lakini sasa ile imekuwa ya rufaa. Kwa hiyo sasa watumishi wetu na wananchi wetu wengi walikuwa wanapata shida sana kuhudumiwa Amana kwa sababu ile lazima ni ya rufaa. Sasa hivi tutakuwa na vituo viwili, vituo hivi vitakuwa vinatoa huduma kwa wananchi wetu wa jimbo la Ilala. Nani kama Mama Samia?
Mheshimiwa Zungu pia wakati tuna Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alipokuja pale uwanja wa Benjamin Mkapa ulielekeza kwamba uwanja ule tuweke nyasi za bandia. Hapa ninapozungumza mchakato wa kupata nyasi za bandia unakamilika na ndani ya miezi miwili nyasi bandia hizo zitakuwepo. Tunatengeneza uwanja wa kisasa ambao wananchi wetu wa jimbo la Ilala watakuwa wanapata michezo yao watakuwa wanafanyia pale. Mheshimiwa, umeelekeza juzi bungeni, nimekusikia sana ukisema shule zetu hizi za msingi na shule za sekondari walinzi tuwe tumewalipa. Niseme kwa jiji letu la Dar es Salaam, walinzi wa shule zetu za msingi na shule za sekondari kwa jeuri ya jiji la Dar es Salaam wote wanalipwa na jiji la Dar es Salaam. Nani kama Mama Samia? Umeelekeza pia swala la umeme, ni kuhakikishie kwamba bili zote za umeme tutakuwa tunazichukua kwenye kila shule, vituo vya afya na zahanati zote jiji la Dar es Salaam tunalipa kwa sababu uwezo tunao.
Mavazi shuleni na wanafunzi kununua shuleni.
Umeelekeza pia mavazi, na nimesikia juzi Mheshimiwa Waziri Mkuu ameelekeza kwamba sasa gharama zozote zile za kila shule zetu za sekondari lazima zikawe approved na katibu tawala wa wilaya. Nikuhakikishie kwa jiji letu la Dar es Salaam hakuna mtu atakayetozwa fedha nyingi zaidi ya zile ambazo zitakuwa approved au zimeidhinishwa na katibu tawala wetu wa mkoa. Mheshimiwa, tunayo mengi ya kuzungumza, lakini leo niishie hapo. Niseme jiji letu la Dar es Salaam tunafanya maendeleo makubwa kwenye upande wa vituo vya afya. Hapa ninapozungumza sasa hivi tunajenga vituo 7 vya afya, haijawahi kutokea. Sasa kama mwaka mmoja tu tunajenga vituo 7 vya afya, ndio.
Mkurugenzi, muone barabara za Ilala.
Kwa mwaka huu wa fedha ambao tupo kwa kushirikiana na wenzetu wa DMDP awamu ya pili, barabara za Ilala tuna kilomita takribani 50 ambazo bajeti hiyo ikipita salama kila eneo la jimbo la Ilala kwa kweli itakuwa ni lami. Lakini pia kwenye mapato yetu ya ndani tumetenga bilioni 6 kwa ajili ya barabara. Na niseme jiji letu la Dar es Salaam tunafanya vizuri kwenye kukusanya mapato. Mpaka juzi tarehe 30 tulipomaliza tulikuwa na bajeti ya bilioni 70, lakini nitoe taarifa hapa Mheshimiwa Naibu Spika kwamba na wewe ni miongoni mwa watu ambao unadhibiti mapato. Tuna 100% na zaidi, inaweza kufika 105 mpaka 110. Kwa hiyo yale mapato ambayo tulitakiwa tuyakusanye tumeyakusanya. Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ile bajeti yote ya mwaka 2021/22 ambayo ilitegemewa kuja katika jiji letu la Dar es Salaam, nimpongeze sana Mheshimiwa Rais, bajeti yote imekuja na miradi ya maendeleo inaendelea. Nani kama mama?
Sisi tutamsifia meya wakati bado yuko hai, meya na madiwani wake na DC wetu kwa upande wa serikali, kwa namna wanavyoshirikiana na afisa yetu tarafa wa Kariakoo. Ana msemo wake anasema anoga afile. Kwa Wazaramo manake mtu usifiwe akifa. Sisi tumsifie Bwana bado yuko hai. Karibu Mheshimiwa Meya.
Mama Samia oye! Sensa oye! Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wetu wa Dar es Salaam Mamangu Katekamba, nitambue uwepo wa Comrade Ubaya Chuma ambaye pia ni mwenyekiti wetu wa wilaya hii ya Ilala. Nitambue uwepo wa mkurugenzi wa jiji kakangu Shauri, nitambue uwepo wa mdogo wangu Rudigija ambaye ni mkuu wa wilaya yetu ya Ilala. Nitambue uwepo wa waheshimiwa madiwani, lakini vivyo nitambue uwepo wa wenyeviti wa mitaa ambao wamekusanyika hapa. Nitambue uwepo wa wanajoga wenzangu. Mheshimiwa ananiambia itifaki hebu ikatishe. Niseme tu itifaki imezingatiwa. Awali ya yote, kwanza nichukue fursa hii ya kuwashukuru nyote mliokuja hapa, lakini kipekee niwashukuru sana Uhuru Jogging kwa hamasa kubwa ambayo mmeiendesha katika Isensa. Jana tulianza na kakaangu Zungu kuanzia Tabata Segerea, tumekimbia nanyi Na leo tuko hapa tunamalizia. Mungu awabarikini sana. Tupelekeni salamu kwa kakaangu Kisu. Kwa kweli Uhuru ya zamani sio ya sasa hivi ambayo yeye anaiongoza. Tunawashukuru sana kwa hilo. Mheshimiwa Mama Katekamba, pamoja mimi amesema kwamba mimi na madiwani anatusifia, lakini sisi tuchukue fursa hii ya kumsifia sana kakaangu Zungu. Kweli Wazalamu wanasema kanoga afile. Zungu anafanya kazi kubwa sana katika jimbo letu hili la Ilala, lakini vile vile na bunge kwa ujumla. Tufikishie salamu kwa Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Rais. Kitendo cha kufuta ada za form 5 na 6 kwa kweli mmefanya jambo jema na jambo la kiungwana, jambo la kiutu. Rais Samia oye! Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jambo hili jema. Lakini la mwisho, kwa vile umekuja Dar es Salaam, nikupe salamu tu za mji. Ni kwamba wakati mwalimu anatoka Yuno, umma uliokusanyika airport haujawahi kuvunjwa rekodi. Lakini tukio la juzi la Yanga ninavyosikia imevunja rekodi. Kwa hiyo nikasema nikupe salamu hizi uweze kuzijua kwamba mji ulisimama na mji ulitikisika. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana. Sasa oye!
Nianze kwa kukupongeza sana. Mimi niseme kwa mara ya kwanza sasa tunakutana ukiwa naibu spika. Kwa hiyo nikupongeze sana kwa kuaminiwa kwa kuwa spika wetu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mimi niseme ili nitalisema kwa pole pole ili lisisikike na waandishi wa habari. Ndugu wananchi wa wilaya ya Ilala na hasa jimbo la Ilala, tumepata bahati kubwa sana kupata kiongozi wa kitaifa ambaye anasimamia miongoni mwa mihimili akiwa msaidizi wa spika. Hili ni jambo kubwa sana, na mimi niwaombe wananchi wa jimbo la Ilala tumuungeni mkono naibu spika Mheshimiwa Zungu, anafanya kazi kubwa katika kipindi hiki, na mmesikia hapa kuna fedha ameomba za miradi ya barabara ni zaidi ya bilioni 1.5 ambazo zinafanya kazi huko mitaani, lakini mmemsikiliza mkurugenzi akiongea kuhusiana na swala la barabara. Unajua tunavyoongea Ilala ndio Tanzania, Ilala ndio Dar es Salaam. Kwa hiyo muungeni mkono mheshimiwa mbunge wetu kwa kazi nzuri anayoifanya. Yeye hana nafasi ya kusimama na kuomba vitu, ila kwa vichwa ya nafasi yake tunayo faida kubwa sana. Kwa hiyo tuna kila sababu za kujipongeza na kujivunia kwa kupata kiongozi mkubwa wa kitaifa. Baada ya hapo sasa niende kwenye jambo ambalo limetuleta hapa. Tuko hapa kwa ajili ya uhamasishaji wa sensa ya watu na makazi ambayo itafanyika tarehe 23 mwezi wa 8 2022 kama ambavyo imetangazwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Niwaombe wananchi wa wilaya ya Ilala na hususani jimbo la Ilala ambapo leo tuko hapa, tumepata shida sana kwenye anwani za makazi kwa jimbo la Ilala. Kwa baadhi ya wananchi hasa kwenye magorofa marefu kama haya, tulikuwa tukienda unakuta wenye nyumba wamefunga, wameondoka. Unakutana labda na binti, ukiuliza anakuambia wazazi hawapo. Kwa hiyo unashindwa kupata zile taarifa kwa haraka. Niwaombe sana wananchi wa wilaya ya Ilala, jambo hili la sensa kama wenzangu walivyotangulia kusema lina umuhimu mkubwa kwa taifa, hasa katika masuala ya sera na upangaji wa mipango ya maendeleo. Kwenye jimbo letu la Ilala tayari Mheshimiwa Naibu Spika amesema, lakini jambo moja mimi nataka niligusie hapa, ukiacha yale mengine mengi ambayo yamefanyika katika kipindi cha mwaka mmoja, zipo kazi kubwa sana ambazo Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Naibu Spika kama mbunge zimeweza kufanyika kwenye jimbo hili la Ilala. Tukianza tu na hospitali yetu ya Amana ambayo ni hospitali ya rufaa, tumeletewa pesa pale zaidi ya bilioni 4.8 ambapo kuna ukarabati mkubwa sana unafanyika, ambao tunaamini kwamba kwa upanuzi ule na ukarabati ambao unafanyika kwenye hospitali hii, maana yake pamoja na ujenzi wa vituo ambavyo vinajengwa kwenye jimbo letu la Ilala, hatutakuwa na muda wa kupoteza kwenda Muhimbili, na tuna madaktari bingwa wa kutosha pale. Kwa hiyo niwaombe sana tuhakikishe tunajitokeza kwenye zoezi la sensa ili tuweze kujua idadi halisi ambayo tunayo katika jimbo la Ilala, ili mipango ya maendeleo tunapoomba fedha kama hivyo nilivyosema za vituo vya afya, vya hospitali, vya barabara, maji na mambo mengine mengi kama masoko, tuweze kuzipata kulingana na idadi ya watu tulionao. Na mimi nitumie nafasi hii pia kuwashukuru na kuwapongeza sana wana jogging wote, ikiwepo Uhuru FM Jogging na vijana wengine wote wa jogging pamoja na vijana wetu wa hamasa kwa kazi nzuri mnayoifanya ya uhamasishaji. Niwaombe sana, hiki ambacho tumeanza nacho tusififishe, tuendelee kuwahamasisha wananchi waachane na mawazo potofu ya kwamba pengine tukihesabiwa kama ambavyo walizani kwenye anwani za makazi. Wapo ambao walihisi kwamba anwani za makazi hizi tunaenda kutozwa kodi, kumbe lengo lake alikuwa hilo. Mheshimiwa Rais anayo dhamira nzuri kwa wananchi wake. Kwa hiyo niwaombe sana tumuungeni mkono Rais ili aweze kutuhudumia wana Ilala, aweze kutuhudumia wananchi wa jimbo la Ilala kwa ukamilifu wake.